Kutengeneza. Sasa kama watendakazi hatujatumwa kuharibu. Katika ufalme wa Mungu si tumetumwa kujenga, tumetumwa tutangaze kwa habari ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Tutangaze kwa habari ya urejesho. Wale wasiofahamu na wafahamu kweli ni ipi, wale wasiojua wamekwama wapi na wafahamu kosa lao ni lipi, ili waweze kutoka mahali ambapo wanatakiwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Mimi kuna eneo ambalo nitazungumza jambo la nne na litakuwa ni la mwisho, tamalizia katika jambo hilo la nne. Nitazungumza kwa habari ya kuheshimu wazazi. Kuheshimu wazazi. Kuheshimu wazazi. Tukisoma katika Kutoka sura ya 20 unakuta zile amri zimewekwa pale kwa habari ya kuheshimu wazazi, lakini pia tukija kwenye nyaraka za Paulo tunaona pia kuwaheshimu wazazi, ikiwa kama amri ambayo imepewa ahadi. Sasa ninapozungumza wazazi, ninazungumza kwa habari ya mtu yeyote ambaye anachukua nafasi kwenye maisha yako kama mwangalizi. Mtu yeyote ambaye anachukua nafasi kwenye maisha yako kama mwangalizi. Sasa anaweza akawa kiroho, lakini pia kimwili. Maana wakati mwingine tunaweza tukazungumza vitu kiroho, lakini kumbe kimwili tunazidi kuharibu. Kuna watu wasiojua pia kuheshimu wazazi wao. Kama ameokoka mzazi wake hajaokoka, basi huyo mzazi ndio shida yake. Yeye anaona na ni mtumishi wa Mungu, mzazi wake hajui kuhusu Mungu, anaanza kumchukulia, anamtupa pembeni, asielewe kuhusu huyo. Sasa tunapozungumza kuhusu kuheshimu wazazi, inawezekana kuna watu wadogo kabisa hapa ni watoto, ambapo wazazi wana sehemu ya maono yao ya kutujenga kwenye maisha yetu. Wana sehemu, kuna mahali ambapo wametufikisha hata tumefika mahali fulani. Mimi nimekuwa mahali ambapo nimekuwa mpaka nikaanza kusikia neno la Mungu katika namna yoyote, lakini katika hali ile ya udogo nimelelewa katika mazingira yoyote, mabaya, mazuri, lakini nimelelewa nikafikishwa mahali ambapo nimefika. Sasa nilipoanza kujitambua, ilikuwa ni ufahamu wangu mimi kuijua njia ya kweli, na mimi kuijua njia ya kweli hainifanyi mzazi wangu asiyejua njia ya kweli kuwa ni mbaya au nimchukulie vyovyote ninavyoweza kumchukulia, yaani kwa maana ya kudharau, kwa maana ya kubeza, kwa namna yoyote ile, kwa sababu tu hajamfahamu Mungu. Nataka niseme katika eneo hili kwamba ikiwa kwenye familia Mungu amekupa neema ya wokovu, maana yake amekupa dhamana kwenye familia. Anajua kuna mahali pamebomoka, amekutoa wewe usimame hapo. Hivyo sio kazi yako kuhukumu walioko kwenye familia yako, kuanzia wazazi wako, kuanzia ndugu zako. Sio kazi uliyotumwa kabisa. Mungu amekuweka, anajua kabisa msingi wa familia yenu umebomoka kabisa. Ameinua mtu mmoja kwenye familia, ndiyo wewe, wa kusimama hapo mahali pamebomoka. Amekuona ndiyo wewe, anataka ujenge huo msingi, huku na msingi umeharibika. Mwenye haki ndio wewe, utafanya nini? Umeinuliwa kwenye familia, unataka kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha mwisho tumeona maneno yasiyo na maana. Hata kuna watoto wanaoongea maneno yasiyo na maana kwa wazazi wao. Kuna ile heshima ambayo ya kumchukua kama mzazi. Si tunajua mtoto huwa kwa mzazi hakuna. Ngoja nikwambie, ukidharau mzazi wako wa kimwili huwezi kumheshimu mzazi wa kiroho. Huwezi.
Anasema dini anazingua hapo hapo, tayari humwelewi, lakini analinda maadili. Hata huyo baba wako hajui dini kwanza ni nini, wala kuzingua hajui, wewe ndio umeleta. Baba wako anashangaa, huyu ameongea sijui lugha gani, hata hajui kama ni Kiswahili tena. Wewe ndio umeleta, lakini yeye anachojua wanaume wasuki, hawafanyi hivi, watu hawafanyi hivi, tabia haiko hivyo, mwenendo ni kwa namna hii. Anatoa maelekezo ambayo yako sahihi, lakini wewe unaona amepitwa na wakati. Na ndio leo hata akisimama mtumishi wa Mungu aliyebeba kweli ndani yake, akikuambia kweli, unasema injili hii imepitwa na wakati. Hiki sio kitu cha kunanilii, hiki ni kizazi cha .com. Lazima tuende na jinsi dunia inavyoenda, tusionekane tuko nyuma sana. Niliwahi kusikia hata mtumishi anasema, jamani, kanisa tusijiweke nyuma sana, yaani angalau tuonyeshe tunaweza kuenda na dunia, tupambane jamani, tuamke. Yaani anajaribu kuamsha tuende na dunia, tusionekane tunapitwa sana. Lakini ukweli ni kwamba tukishindwa kuwaheshimu wazazi wetu wa kimwili, tutashindwa kuwaheshimu wazazi wetu wa kiroho. Na hata leo wimbi la kutokuheshimu watumishi wa Mungu ni kubwa, sababu sio hayo ni matokeo ya kudharau wazazi wetu. Kwa sababu mzazi wa kiroho anachokifanya ni kukulea wewe katika njia ya Bwana, kutembea katika namna unapaswa kwenda. Kama ulishindwa kumheshimu yule anayekulea katika njia, usiendee kwenye upotevu. Yeye hamjui Mungu, lakini anakuambia basi fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ninakumbuka mama yangu alikuwa akiona tu binti wa watu wameharibikiwa pale kijijini. Huyu mama hapa hapamtoshi hapa, anapita kama umeme mpaka kule, haongei, utasikia tu. Yaani hapo anajaribu kupata picha, kwa mfano ndio imeingia kwenye, hapati picha, anaumia. Yaani ni kwa watu, lakini amejisikia vibaya. Alafu sasa hajui kusema hivyo sio vizuri, ana lugha yake ambayo hautafanya. Hasemi acha, anasema hivi, si mmemsikia binti wa kwa fulani, nimemuona safi sana. Yeah. Watoto wazuri ndivyo wanavyopaswa kuwa. Wewe utaelewa hiyo lugha, maana hapa hapatoshi. Anaenda kule, hayo maneno na watoto wazuri wanasifiwa. Wewe ndio utaelewa hiyo lugha kwamba hapo umetumwa ukafanye au ndio usisogee kabisa. Unatafsiri mwenyewe kwenye kichwa chako, lakini hapa ndivyo wanavyotakiwa kuwa. Anaenda huku, anaenda huku, safi sana. Yaani hapo unaelewa, yaani ni kama achukue fimbo aanze kuwapiga. Yaani unajaribu kupata picha yake ya maumivu, lakini ni mtoto wa mwingine. Ni wazazi wangapi wanaumia kwa ajili ya watoto wao, wanawashauri lakini hata hawaelekei, wanaendelea kupotea, wanaendelea. Sasa mchungaji anasema hawabadiliki. Ni kweli hawezi kubadilika, wameshindwa kushika kuanzia maneno ya wazazi wao, wameshindwa kufuata sheria za wazazi wao, kutembea tu kwenye maadili. Yaani kutembea tu kwenye maadili imewashinda. Hapa wanatakiwa watembee kiroho, vile Roho wa Mungu anataka, roho wasiyemuona. Lakini hapa kimaadili kuna maelekezo, wameshindwa. Hata hitaji kiroho ni kufuata, lakini unawaelekeza kiroho, maana yake kiroho ni kigumu zaidi. Kama huko ameshindwa tu kufuata njia ambayo hata kwa macho akiangalia ni sahihi, ameshindwa kuifuata hiyo, maana yake hawezi. Kwa hiyo tunapozungumza ibada ya kweli, kuna watu wanadhani wanapokuja hapa wakajiweka vizuri, wakatafuta uwepo wa Mungu, huku nyumbani amevuruga.
Nimekuwaga na baki, baba yetu hayupo, lakini mama yupo. Huwa nikienda nyumbani, ndugu zangu wote, mimi ni mzaliwa wa 11 kwa watoto 12. Ndugu zangu wote wakubwa kwa wadogo, nikiingia tu wanasema askari kaja. Maana nikiingia pale nyumbani, kitu cha kwanza ni kuuliza kuhusu mama. Hicho cha kwanza, hicho ndo nachojua. Nani kafanya nini? Sasa waniambie sijui fulani akafanyaje, alafu mama akawa hajapenda. Haijalishi ukubwa wake ni kiasi gani, nitamwendea. Kwa hiyo nikienda nyumbani, wote wanajaa nyumbani, kila mtu anajisalimisha tu, naona aje, hata kama alikuwa amekosea yaishe tu hivi hivi, na mama angalau moyo wake furahi, ajue niko hapa, kwa sababu unajua mamako hata kama ni mchawi kuna nafasi.
Yes. Mm.
Kwa nini Mungu akuokoe na anajua mama yako ni mchawi?
Mm.
Kwa nini akuokoe? Si angekuacha na huyo mama yako mchawi. Amekuokoa ageuzwe.
Mm.
Amekuweka, amekupanda kama mbegu itakayoota na izae matunda kwenye hiyo nyumba. Swala la uchawi wa baba yako na mama yako wala hata haikuhusu.
Mm.
Kinachokuhusu wewe ni kule kuitwa. Kwa nini uitwe kwenye hiyo familia?
Yes.
Una kitu cha kufanya, una kazi ya kufanya. Ndio hiyo nikasema wakati Mungu ananifundisha akanikumbusha vitu fulani hivi, yaani ndio sasa Roho Mungu anataka kunionyesha heshima yangu. Ipo ama haipo? Akanionyesha vitu fulani ambavyo nilivifanya fanya. Sasa kwa kifupi, simu ya kwanza nilimnunulia mama yangu, hajawahi kumiliki simu, nikawa nimemnunulia mimi. Katika mazingira isiyokuwa ya kawaida ile simu ikaharibika. Okay, nikamnunulia ya pili. Mazingira isiyokuwa ya kawaida ikaharibika. Ya nne nikapatia pia simu ya nne. Sasa siku moja Roho Mungu akawa ananitazamisha hicho ambacho nimekifanya. Sasa wakati ananitazamisha, eti ona sasa, katika hizo simu kuna zingine yalienda mnadani akapoteza. Kuna zingine, kuna moja akaikalia wino ukavuja, ikagoma kutengenezeka hivi. Eti sasa unaona Roho Mungu ananitazamisha. Kwa hiyo wewe unamzungumziaje mama yako hapo sasa? Simu ya kwanza ulinunua, ya pili hivyo. Kwa hiyo unaweza kumzungumziaje? Unaweza kusema alipoteza, eh? Nikaanza kusikia hatia ndani yangu. Niseme mama amepoteza. Nikaanza kuona mbona kama natoa hukumu. Niseme mama alikalia, alikuwa ni mzembe akavunja. Nikasema hamna bwana, mama hawezi kukalia simu wala mama hawezi kupoteza. Kila simu inapotea yenyewe. Katika namna yoyote ile simu ilipotea, katika namna yoyote simu iliharibika. Lakini yani tunaona kitu kidogo, yani naona kama ile kusema aliharibu, yani ninaona ni kama kidole nimenyoosha. Kwa hiyo naogopa, nasema hamna, simu iliharibika na simu ilipotea, lakini siwezi kumuhusisha alipoteza akaharibu. Yaani ni katika kitu kidogo, lakini unamheshimu mzazi wako katika kiwango gani? Na basi hujamheshimu ukamwacha kama ulivyomwacha, unadhani anajisikiaje?
Lakini mama ataona bora hiki kitabu nimpe nani, mimi nibaki sina. Lakini nafika mahali ambapo tunapaswa sisi tuanze kutoa vitu vitamu ndio tuwape, maana hata katika wakati wao hawakuweza kula.
Mm.
Tunapoweza kujisimamia sisi, maana yake ndio tuwape wao, waanze kujisikia vizuri kuwa na watoto, aanze kusikia raha kuwa na watoto, aanze kufurahi kuwa na watoto. Moyo wa mzazi unapochangamka, baraka zinaachiliwa, baraka zinaachiliwa, baraka zinaachiliwa.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu uliokoka lazima ufahamu, jamani, kuheshimu wazazi ni jambo la msingi.
Mm. Mm.
Huwezi kuharibu nyumbani ukadhani utatengeneza kanisani, hautaweza.
Mm.
Na ndio maana kuna sehemu Paulo anasema kama mtu asipofanyaje watu wa kwao, anasema huyo asipotunza wa kwao hafai.
Sisi wamjali. Sio.
We mke mmoja anakushinda, alafu watu wote hao unaweza, wewe sikudanganya. Mume mmoja amekushinda, watu wote hao unawaweza, sio kweli. Hawa ambao wanapambana huko wenyewe na watoto wao, wanapambana na waume zao, wewe unawaweza, ila mke huyu amekushinda, mume huyu amekushinda, watoto hawa wamekushinda, hawa kila mtu amekuja na roho za kwao hapa, unawaweza. Waliotokana na wewe wamekushinda. Mama mmoja tu toka kwenye ukoo mwingine kakushinda, alafu unawaweza hawa. Sio kweli. Tuanze kurudisha ibada mpaka kwenye mahali petu.
Amen.
Rudisha ibada kwenye nyumba zetu. Anza kubadilisha mtazamo wako.
Mm.
Unakuja kanisani umepiga teke wazazi huko nyumbani, alafu unakuja kutafuta ibada ya kweli, ni ngumu sana kukutana nayo.
Mm.
Anza kutengeneza huko nyumbani, ukutane na Mungu.
Amen.
Ibada ianzie nyumbani kwako, ianzie ndani, ianzie ndani. Ngoja nikwambie, pasipo amani hakuna mtu anaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mm.
Hakuna mtu. Ni ngumu. Sijui unaenda, sijui unapita wapi, yaani sijui unapita wapi ili ukutane na hiyo ibada ya kweli pasipo amani. Ni ngumu. Rudi, anza vile unaharibu nyumbani, anza kutengeneza vile unaharibu nyumbani, anza kutengeneza mawasiliano mazuri na wazazi wako. Ngoja nikwambie, hata kama unajua mama yako na baba yako na ndugu zako ni wachawi, hawakuhusu wala uchawi wao hata uingiliane. Fanya ulichotumwa kufanya. Umetumwa kung'oa huo msingi kwenye familia, ng'oa. Acha kuhangaika na mambo ambayo hayakuhusu. Siku utakaposimama kwenye nafasi yako, utaona huo msingi umebomoka na wao wamegeuzwa.
Mm.
Utapata washirika pamoja na wewe, utapata watendakazi pamoja na wewe, lakini unahitaji kusimama kwenye nafasi yako.
Amen.
Kuna watu ambao wanapita mtaani, mimi mamangu mchawi, nitamfungia 40. Endelea kufunga ukome, kwa sababu hautaona kitu kinatokea. Umewekwa kupatengeneza hapo.
Amen.
Kuna wakati wanafunzi walienda waombe nini, wakati Yesu anaelekea Yerusalemu, waliposumbua wale watu wakarudi wakasema, tuite ule moto wa Eliya.
Mm.
Hey. Akasema hapana, hapana, sikuja kwa haya,
Mm.
sikuja kwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hatukuja kuhukumu, haukuletwa, haukuokolewa ili upate kuwahukumu. Hata wewe pengine ulipaswa kuhukumiwa, lakini umepata neema, na kwa wewe Mungu anataka ageuze hiyo nyumba. Kwa wewe Mungu anataka abomoe huo msingi. Mungu anataka ajenge msingi wake kwenye hiyo familia. Zilikuwa zinafanyika ibada za miungu. Umewekwa wewe kama kuhani ujenge madhabahu kwenye familia yako, aabudiwe Mungu wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo jenga madhabahu ya Mungu kwenye familia yako. Jenga, tengeneza amani kwenye nyumba yako. Hata familia nyingi zina mafarakano na tupo tumeokoka.
Mm.
Umewekwa kapatanishe.
Tutaenda kuomba pia kwa ajili ya haya maneno. Tunataka Mungu afanye kitu kipya ndani yetu. Tunataka yale ambayo yameondoa ibada ya kweli ndani yetu yaondoke hayo, ile ibada irejee ndani yetu. Ni mambo madogo na sehemu kubwa yanatuhusu sisi wenyewe na yanatutaka sisi wenyewe.
Mm.
Kama sisi tukiweza kugeuza mitazamo yetu, tutaona vile Mungu anakwenda kufanya.
Mm. Mm.
Mtazamo wa mtu usipogeuka, huoni kitu Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu, lakini unahitaji kugeuza mtazamo wako katika namna ulikuwa ukiwachukulia watumishi, ukiwachukulia watumishi wa Mungu.
Yeah.
Na kuna wakati fulani, sijui kwa nini ushuhuda wangu umekuja. Kuna wakati fulani mtumishi aliniambia ana shida, amelala njaa siku hizi na ana watoto wawili. Akawa ananiomba, jamani, shilingi 2,000 inatosha kufanya nini? Amenipigia, niko mbali, lakini anaomba shilingi 2,000. Sikujisikia vizuri, nikawa nimeenda kufanya ninachoweza kufanya. Wakati nikiwa njiani, ona, nilikuwa nimevaa nimependeza. Nilikuwa na safari zangu, hilo ndo likawa limenikuta. Kwa hiyo nikawa nimevaa tu nimependeza, nimevaa na saa tena, ilikuwa hata sio hii nzuri, nimependeza. Ninatembea njiani, wakati nakaribia sokoni ili kuangalia vile ambavyo yule mtumishi ameniambia, nikajiangalia kuanzia juu mpaka chini, nikasemaje, yule mtumishi amesema yeye siku hizi hajala na leo ameomba shilingi 2,000. Hivi mimi nimempendeza, alafu ninaenda kwake. Nilianza kuona ndani yangu ana shida, yaani amefika mahali mimi unajua sikuwa na kitu kingine naweza kufanya. Nikavua ile saa nikasema akiniona hivi nimependeza. Nikavua ile saa nikaweka kwenye pochi. Nilikuwa nimejiweka viatu vya chini, nikavaa viatu vya chini ili angalau niende nimpatie tu nikiwa katika hali ya kawaida. Yaani nilijaribu kuchukua ule uhitaji, nilisikia maumivu ndani yangu kwamba anapitia wakati mgumu kiasi hicho, lakini hakuna mtu ambaye hata wale anaowasimamia hakuna ambaye hata Roho wa Mungu amemgusa kwamba mchungaji ana uhitaji. Hakuna hata mtu amejisikia kwamba pengine mchungaji anahitaji kitu, hana hata chakula. Roho wa Mungu hajagusa hata mtu kwamba mtumishi wake, yaani ninaenda nikiwa najisikia vibaya kwamba mimi ni mpaka nimepigiwa simu hata sijaweza kujua kama kuna mtumishi anahitaji. Si ningeweza kuguswa tu na nikaenda mpaka nimepigiwa simu. Kwa hiyo mwenyewe yani nikaona kuna namna ni heshima, yaani hatujaweka watumishi kwenye viwango vile ambavyo Mungu amewaweka. Kwa sababu hiyo hata hatuwezi kujua wako kwenye kipindi gani, wako na hali gani. Zamani watu walikuwa wanaenda nyumbani kwa mtumishi wamebeba mizigo, hawamjui, ndio kwanza wanauliza, jamani, hivi kwa mtumishi fulani ni wapi? Mungu amenituma. Jamani, hivi ni mimi nimepitwa na wakati au na siku hizi wapi?
Hawapo wanasema. Hawapo.
Roho amezimika.
Vichaka vimejaa.
Lakini zamani mtu anaweza kutoka mkoa mwingine anatafuta mtu asiyemjua.
Kweli.
Bwana amemtuma.
Mm.
Wako wapi? Bwana analitaka kanisa lake lile lililo hai, ambalo linaweza kujua nini kinaendelea na nini kinapaswa kifanyike kwa wakati husika.
Mm. Amina. Amina. Mm. Mm.
Waliobeba moyo wa Kristo ambao wanaweza kujua mtumishi yuko kwenye hali gani, yuko kwenye mazingira gani, na kwa sababu roho ya mazoea ndio imetufanya hata tusijali uhitaji wa mchungaji. Lakini kwa kipindi ambacho mimi nimeokoka, Mungu amenipa neema kwa kipindi kichache kile, nilikuwa naona hali ya kujali watumishi ilikuwepo, lakini sioni, na kadiri ninavyoendelea naiona inatokomea, lakini Bwana analirejesha kanisa lake.
Mm. Yeah. Amen.
Wewe ambaye unasikia, uwe mmoja kati ya hao wanaorejeshwa, ambao unajua kwa wewe na mimi watazaliwa wengi ambao watalirejesha kanisa kwenye kweli.
Amen. Amen. Amen.
Tutakuwa jeshi. Tusimame tuweze kuingia kwenye maombi angalau kwa dakika hizi chache. Kwanza tuombe.
Kumjua, hata naona ule mwamvuli haupo